Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba mahakama ya rufaa ya Georgia imesitisha kwa muda kesi ya jinai dhidi ya Trump. Mahakama ya rufaa katika jimbo la Georgia siku ya leo imesitisha kwa muda kesi ya jinai inayomtuhumu Donald Trump kutaka kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa mwaka wa 2020, huku ikizingatia ombi la rais huyo wa zamani la kumwondoa mwendesha mashtaka Fani Willis katika usimamizi wa kesi hiyo. Amri hiyo inazuia kesi inayoendelea dhidi ya Trump na washtakiwa wenza 14 kufikishwa mahakamani, huku Trump akikata rufaa dhidi ya uamuzi wa jaji unaomruhusu Wizi, wakili wa wilaya ya kaunti ya Fulton, kuendelea kusimamia kesi yake. Ni ishara nyingine kwamba kesi hiyo, moja kati ya nne zinazomkabili Trump anayetaka kumvua madaraka Rais Joe Biden na kurudi White House, haitasikilizwa kabla ya uchaguzi wa tarehe 5 Novemba. Wanasema jopo la mahakama ya New York wiki iliyopita ilimpata Trump na hatia ya kuficha malipo ya kumnyamazisha mwanamke mcheza filamu za ngono, uamuzi ambao Trump ameapa atakata rufaa kuupinga. Na nchini Ujerumani tunaambiwa kwamba kansela wa nchi hiyo Scholz ameunga mkono kufukuzwa wahalifu wa Syria nchini Afghanistan. Kansela wa Ujerumani amesema kwamba ataruhusu tena kurejeshwa nchini Afghanistan pamoja na Syria kwa watu wanaohusika na uhalifu mkubwa nchini mwake. Kansela huyo amehutubia bunge la Ujerumani na amesema kwamba uhalifu pamoja na vitisho vya kigaidi havina nafasi nchini Ujerumani, lakini pia niweke wazi kwamba ninakasirishwa wakati mtu ambaye ametafuta hifadhi hapa anafanya uhalifu mkubwa zaidi. Wahalifu kama hao wanapaswa kufukuzwa hata kama wanatoka Syria pamoja na Afghanistan. Hata hivyo, kansela huyo hakutoa ufafanuzi kuhusu jinsi hatua hiyo itakavyotekelezwa, lakini alisema wizara ya mambo ya ndani ilikuwa ikifanya kazi katika utekelezaji wake rasmi na tayari wanaendesha mazungumzo na majirani wa Afghanistan. Kauli hiyo ya kansela inajiri siku chache tu baada ya afisa mmoja wa polisi kuuawa kufuatia shambulio la kisu na raia wa Afghanistan kwenye mji wa kusini magharibi mwa Yemen. Na kule nchini Kenya tunaambiwa Benki ya Dunia inakadiria uchumi wa Kenya utapungua hadi 5% mwaka huu. Ukuaji wa uchumi wa Kenya utapungua hadi 5% mwaka huu baada ya kuimarika sana mwaka wa 2023, Benki ya Dunia imesema. Wanasema kwamba taifa hilo lenye uchumi imara katika ukanda wa Afrika Mashariki limekumbwa na deni kubwa la umma, mfumuko wa bei na serikali ya Rais William Ruto ambayo ilikuwa na mapungufu ya fedha iliweka tozo mpya ya nyongeza ya kodi. Benki ya Dunia imesema katika ripoti kwamba wakati uchumi wa Kenya ulikuwa umekuwa kwa 5.6% mwaka jana kutoka 4.9% mwaka 2022, unatarajiwa kupungua hadi 5% mwaka huu. Ripoti hiyo imesema kwamba kuimarika kwa sekta muhimu ya kilimo pamoja na hali bora ya hewa kulichangia hatua ya ukuaji wa uchumi mwaka wa 2023, huku utalii pia ukichangia kwa hali hiyo imara ya uchumi. Hata hivyo, ripoti hiyo imesema kwamba mauzo ya nje ya Kenya hayakuleta faida ya kutosha, ikibaini kuwa nchi hiyo haijazalisha bidhaa tofauti za kuuza nje katika miaka ya hivi karibuni na ilipoteza uwezo wa kushindana katika masoko inakouza bidhaa zake. Ripoti hiyo ya Benki ya Dunia imetolewa wiki moja tu kabla serikali ya Ruto ikitarajiwa kuwasilisha bungeni bajeti yake ya tarehe 13 Juni. Serikali inakadiria bajeti ya shilingi trilioni 4.25 kwa mwaka wa fedha unaomalizika tarehe 30 Juni 2025 kutoka shilingi trilioni 3.6 mwaka uliopita. Na nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba vifo katika ajali ya lori pamoja na Costa kule Mbeya, anakuambia vimefikia watu 16 sasa. Idadi ya vifo katika ajali iliyotokea siku ya Jana kule maeneo ya Mbeya imeongezeka na kufikia watu 16 huku miili 8 ikitambuliwa na ndugu zao na majeruhi wengine wakiendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa katika kanda ya Mbeya. Ajali hiyo ilitokea katika mteremko wa Simike eneo la Mbembela lililohusisha lori lililofeli breki na kugonga magari mawili ikiwamo Costa iliyokuwa na abiria ikitokea Tunduma katika mkoa wa Songwe. Imeelezwa wakati lori hilo likiteremka mlima huo lilifeli breki ambapo liligonga gari dogo kisha kugonga Costa iliyokuwa imesimama katika eneo la Mbembela kisha bajaji, pikipiki pamoja na guta na kusababisha vifo pamoja na majeruhi. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya leo, muuguzi mkuu katika hospitali hiyo Petro Seme amesema siku ya jana walipokea jumla ya watu 22 ambapo kati yao 14 walikuwa wamefariki na wengine majeruhi. Amesema katika majeruhi hao wawili walifariki wakati wakiendelea kupatiwa matibabu na kuongeza kuwa jopo la madaktari wanaoendelea kutoa huduma kwa majeruhi wakiwemo watatu ambao walikuwa katika uangalizi maalum. Hadi hivi sasa asubuhi vifo vimefikia 16 baada ya majeruhi wawili kufariki dunia wakati wakipatiwa matibabu. Madaktari wanaendelea kupambania wale majeruhi ili wawe salama. Kati ya waliofariki dunia ni mtoto mmoja, mwanaume pamoja na wanawake watatu, huku majeruhi wakiwa ni mmoja watoto, mwanaume mmoja pamoja na wanawake watano. Muuguzi huyo ameongeza kuwa hadi hivi sasa miili 8 imetambuliwa na inasubiria ndugu zao kuja kuichukua kwa ajili ya taratibu za mazishi. Wanasema hii inakuwa ni ajali ya tatu huko kubwa kutokea katika mkoa huo wa Mbeya ndani ya miaka 3, ikiwamo iliua watu 9 katika mlima Iwambi. Anakuambia baada ya lori kufeli breki na kugonga kwa nyuma Costa na kutumbukia korongoni. Katika ajali hiyo iliyotokea Septemba 22, mbali na kuwa watu hao kulikuwa na majeruhi 23. Agosti 17, 2022 katika eneo la Semwela watu 19 walifariki dunia na wengine 10 kujeruhiwa baada ya gari ya kampuni ya Evasta Fresh Limited kugonga basi la Super Rogers lililokuwa likitokea Mbeya kwenda katika mkoa wa Njombe pamoja na wanawake watatu, huku majeruhi wakiwa ni mmoja watoto, mwanaume mmoja pamoja na wanawake watano. Muuguzi huyo ameongeza kuwa hadi hivi sasa miili 8 imetambuliwa na inasubiria ndugu zao kuja kuichukua kwa ajili ya taratibu za mazishi. Wanasema hii inakuwa ni ajali ya tatu huko kubwa kutokea katika mkoa huo wa Mbeya ndani ya miaka 3, ikiwamo iliua watu 9 katika mlima Iwambi. Anakuambia baada ya lori kufeli breki na kugonga kwa nyuma Costa na kutumbukia korongoni. Katika ajali hiyo iliyotokea Septemba 22, mbali na kuwa watu hao kulikuwa na majeruhi 23. Agosti 17, 2022 katika eneo la Semwela watu 19 walifariki dunia na wengine 10 kujeruhiwa baada ya gari ya kampuni ya Evasta Fresh Limited kugonga basi la Super Rogers lililokuwa likitokea Mbeya kwenda katika mkoa wa Njombe.